Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Kama nilivyojitambulisha awali, Askofu Allen Siso na Katibu Mkuu wa Kanisa la Methodisti Tanzania, ninayo furaha kutumia nafasi hii kama kiongozi wa dini kuunga mkono tamko la JMAT lililotolewa katika siku hii ya leo muhimu. Nami kama kiongozi wa dini nisimame na andiko la kibiblia katika Zaburi 119 mstari wa 165 nasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sisi kama Tanzania, kama viongozi wa dini, tunatumia nafasi hii kutamka Tanzania hatuna la kutukwaza. Tumeshikamana kama Watanzania, tumeshikamana kwa imani zetu, Wakristo, Waislamu, hata na wale wasio na dini, lakini tumesimama katika umoja wetu kama Watanzania, kama familia. Tutumie nafasi hii kwa yeye anayehisi kwamba Tanzania kuna ukandamizwaji wa baadhi ya watu wa imani fulani, labda amesikia nchi nyingine akaifananisha na Tanzania, lakini kama anataka kujiridhisha aje Tanzania na ajifunze historia pia ya Tanzania. Na Tanzania ina mfumo wa imani zake. Tuna taasisi nyingi. Upande wa Kikristo kuna CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, lakini Protestanti wana CCT wanawaleta pamoja, tuna TEC inawaleta pamoja, lakini Waislamu wana BAKWATA. La hawa wote unawakuta wanakaa katika sherehe moja, na kama ilivyo leo, hata mkutano huu uwe shahidi kwa yule anayehisi kwamba Tanzania haiko salama. Kupitia tu mkutano huu kuna viongozi wa dini mbalimbali tuko hapa, na ni viongozi wakubwa, na tumetoka hadharani kuitamkia dunia kwamba Tanzania iko salama. Na yeyote anayefikiri kwamba ataomba mbele za Mungu aone Tanzania inaingia katika vurugu ya kidini, tumtamkie Mungu hatasikia hayo maombi yake, na Mungu ataendelea kuibariki Tanzania, na Tanzania itaendelea kubarikiwa na kukaa salama. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu bariki dini zote zilizoko Tanzania. Amen.
Amen. Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.